Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe.
Katika uwanja wa Manungu mkoani Morogoro, katika wilaya ya Mvomero, huku katikati ya mashamba ya miwa, Baraka Addison Mpenja sauti yake iliunguruma kwa dakika 90 na zile 6 za nyongeza. Hatueleze yeye mwenyewe labda nini alichokiona katika mchezo huu wa leo ambapo Mtibwa Sugar dhidi ya Simba wamefanikiwa kuondoka 0-0. Kwanza Baraka, habari yako?
Niko vizuri?
Uko bie?
Niko sawa.
Tueleze hali halisi ambayo ulikuwa nayo katika chumba cha matangazo ndani ya dakika 90 na kushuhudia mnyama anashindwa kuondoka na alama tatu katika uwanja huu wa Turiani, ikiwa ni historia inazidi kusogea sogea kidogo.
Kwanza ilikuwa ni mechi nzuri, mechi ambayo kila mtu alitamani kuishuhudia, especially me ambaye wakati Simba wanakuja kucheza hapa Manungu nilikuwa mdogo sana. Na nimepata fahamu ya kufuatilia mpira vizuri na kuelewa kipi ni kipi. Nafikiri kwa 2003, 2002 na 3 na 4 ndo pale, yani najua hiki ni hiki, hiki ni hiki, na najua boli kujua linavyofuatiliwa. Na wakati ule tulikuwa tunaangalia, tunasikiliza tu kwenye radio. So zimekuwa ni simulizi nyingi za watu wengi kuhusu kilichokuwa kinatokea Manungu, na hasa siku ambayo Simba wamecheza, kila mtu anazungumza lake. Lakini records hizi zipo katika vichwa vya watu. Hakuna mahala ambapo unaweza kupata video clip yoyote kikionyesha kwamba Simba walicheza Manungu, wengine wanasema mechi ilivunjika, lakini hakuna mtu hata mmoja ambaye anaweza akathibitisha moja kwa moja kwamba ndio kilichotokea, kwa sababu hakuna records ya hili tukio katika video au katika magazeti. Kwa hiyo imekuwa ni mazungumzo, hawa wanasema hivi, wanasema hivi. Lakini miaka zaidi ya 20 baadaye Simba wanarudi Manungu kucheza mechi muhimu sana NBC Premier League. Ilikuwa na maana kubwa sana. Kwanza kwa Mtibwa ambao hawajapata mechi ya aina ya Simba, aina ya Yanga katika uwanja huu kwa miaka mingi. Kwa hiyo walikuwa na shauku ya kuona siku moja wanacheza nyumbani, kwa sababu wao wamekuwa wakicheza mechi chache nyumbani zaidi ya Simba na Yanga ambao zote wanacheza nyumbani. Sasa kwa mfano msimu huu mechi 30. Kwa hiyo kwa hali ya kawaida Mtibwa labda anacheza mechi labda za Simba na Yanga unatoa, ambazo zote za nyumbani hachezi nyumbani, anacheza uwanja mwingine Jamhuri. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu kwake. Sasa amepata nafasi ya kucheza nyumbani, kwa hiyo kila mtu anataka kuona ni nini kitatokea. Mechi imefanyika, mwanzoni kulikuwa na hofu kubwa, siku kutakuwa na vurugu, uwanja hauna uwezo, lakini wame maintain idadi ya watu walioingia. Ulinzi ulikuwa ni mzuri sana kuanzia asubuhi. Mechi imemalizika, watu wamerudi nyumbani, sare ya bila kufungana kwa maana ya suluhu. Ilikuwa ni mechi ambayo imegawana vipindi. Kipindi cha kwanza Mtibwa alijitahidi kucheza vizuri sana, wakapa pressure Simba, wakajaribu kutafuta nafasi, lakini second half ni mechi ambayo ikawa kama iko upande mmoja. Simba wamepushi sana, wametafuta goli, wamecheza kikubwa. Mwisho wa siku mpaka dakika ya mwisho mambo yamekuwa ni magumu kwao, imekuwa ni draw kwao, wamepata alama moja, sio mbaya, ila mechi ilikuwa ni nzuri isipokuwa uwanja ulikuwa kidogo umejaa maji. Na nafikiri kungekuwa kuna jua labda mechi ingekuwa nzuri zaidi, lakini yani Mwenyezi Mungu hakuna anayeweza kuzuia mvua, itakiwa watu wacheze na wamecheza, dakika 90 zimemalizika.
Hapo hapo Baraka Addison Mpenja, mchezaji ambaye ulikwisha kumuita majina ya Triple C, Mwamba Lusaka, amecheza katika mchezo huu wa leo na amerejea rasmi Simba. Katika mchezo huu wa leo dhidi ya Mtibwa, uwezo wake ambao umeuona ni ule sawa ambao yule Chama aliyekuwepo akaondoka, ama Chama amekuwa mpya?
Wanasema form is temporary but class is permanent. Yani kiwango huwa ni cha muda, lakini ubora aliokuwa nao mtu huwa ni wa kudumu. Chama ni best player, yani no doubt. Hakuna mtu anaweza kabisa kwamba jamaa hajui kucheza mpira au jamaa ana uwezo mdogo. Na leo amecheza second half. Umeangalia namna anavyocheza mpira, anavyopokea pasi, anavyoachia pasi, pasi yake nyingi zimefika mahala anapohitaji yeye. Na kuingia kwake yeye na Bernard Morrison kulibadilisha hali ya mchezo. Kama ulikuwa unafuatilia vizuri, ndipo Simba walisukuma mashambulizi zaidi baada ya kuingia hao wachezaji wawili. Kwa hiyo Chama katika dakika chache ambazo amecheza, ndo kwanza ametoka Morocco akaenda nyumbani kwao Zambia, akapata likizo fupi, akakaa nyumbani, amerejea Tanzania, ametrain siku chache na timu, na leo hii ameingia dakika 45, ameonyesha kile alichokuwa nacho. Ukimtazama anavyocheza, namna anavyosaidia timu kusukuma mashambulizi kwenda mbele, pasi anazopiga, amefanya kwa kiwango ambacho wengi tulitarajia katika muda ambao ndo kwanza ameingia kwenye timu. Lakini naamini more to come. Chama ni miongoni mwa wachezaji bora sana wa viungo, yani viungo washambuliaji.
Mechi zinazokuja naamini atakuwa na kiwango bora na wengi watafurahi kumuona tena Mwamba wa Lusaka akicheza ligi ya Tanzania.
Nje ya Chama, golikipa Kado ameonyesha ubora ambao ni mzuri sana hii leo. Labda unadhani Kado leo hii amecheza kutokana na Jeremia Kisubi hakuruhusiwa kucheza mchezo huu. Uwezo wa Kado kwako yeye unauonaje katika baadhi ya mechi ambazo zinazofuata, na unashauri nini mwalimu wa Mtibwa Sugar katika kumtumia golikipa huyu?
Oh, Shabani Kado ni senior goalkeeper. Ana uzoefu mkubwa na anajua vitu vingi kuhusu ligi ya Tanzania. Jeremia Kisubi ni kama mdogo wake. Brother Kado kaanza kucheza ligi kuu muda mrefu sana. So inapotokea mechi kubwa kama hiyo, ukimpa nafasi, haijalishi ni lini, muda gani, hajacheza muda gani, atakupa kila ambacho unahitaji. Ameperform sana. Yani kacheza vizuri, kaokoa michomo mingi, lakini pia pale timu ambapo ilikuwa imekaliwa kooni, unatoa utoi, ameishusha tempo ya mchezo kwa kiwango kikubwa sana. Wengi walikuwa wanamuona mpaka alipata yellow card. Unajua kwa nini alipata yellow card? Simba walikuwa wanakuja mno. Yani unajua Mtibwa amerudi, kwa hiyo Simba wana press muda wote, wanakuja kama mvua. So goalkeeper yoyote yule atafanya incidents kadhaa kwa ajili ya kupoza tempo ya mchezo, kwa sababu unajua mpira hata nikiushika nikicheza mbele jamaa watakuja tena. Kwa hiyo lazima ataumia kidogo, kama ameumia anaweza akasema ameumia, atatibiwa kidogo pale ili kupunguza ile tempo. Wanasema wakati mwingine timu ikiwa inashambulia kwa nguvu sana, kuna makocha akamwambia kama ni mechi labda mnaongoza 2-0, akamwambia basi waruhusu hata wafunge goli moja labda watapoa.
Tuweke nukta.
Jia katika muda ambao ndo kwanza ameingia kwenye timu, lakini naamini moto kama Chama ni miongoni mwa wachezaji bora sana wa viungo, yani viungo washambuliaji. Mechi zinazokuja naamini atakuwa na kiwango bora na wengi watafurahi kumuona tena Mwamba wa Lusaka akicheza ligi ya Tanzania.
Nje ya Chama, golikipa Kado ameonyesha ubora ambao ni mzuri sana hii leo. Labda unadhani Kado leo hii amecheza kutokana na Jeremia Kisubi hakuruhusiwa kucheza mchezo huu. Uwezo wa Kado kwako yeye unauonaje katika baadhi ya mechi ambazo zinazofuata, na unashauri nini mwalimu wa Mtibwa Sugar katika kumtumia golikipa huyu?
Oh, Shabani Kado ni senior goalkeeper. Ana uzoefu mkubwa na anajua vitu vingi kuhusu ligi ya Tanzania. Jeremia Kisubi ni kama mdogo wake. Brother Kado kaanza kucheza ligi kuu muda mrefu sana. So inapotokea mechi kubwa kama hiyo, ukimpa nafasi, haijalishi ni lini, muda gani, hajacheza muda gani, atakupa kila ambacho unahitaji. Ameperform sana. Yani kacheza vizuri, kaokoa michomo mingi, lakini pia pale timu ambapo ilikuwa imekaliwa kooni, unatoa utoi, ameishusha tempo ya mchezo kwa kiwango kikubwa sana. Wengi walikuwa wanamuona mpaka alipata yellow card. Unajua kwa nini alipata yellow card? Simba walikuwa wanakuja mno. Yani unajua Mtibwa amerudi, kwa hiyo Simba wana press muda wote, wanakuja kama mvua. So goalkeeper yoyote yule atafanya incidents kadhaa kwa ajili ya kupoza tempo ya mchezo, kwa sababu unajua mpira hata nikiushika nikicheza mbele jamaa watakuja tena. Kwa hiyo lazima ataumia kidogo, kama ameumia anaweza akasema ameumia, atatibiwa kidogo pale ili kupunguza ile tempo. Wanasema wakati mwingine timu ikiwa inashambulia kwa nguvu sana, kuna makocha akamwambia kama ni mechi labda mnaongoza 2-0, akamwambia basi waruhusu hata wafunge goli moja labda watapoa.
Tuweke nukta hapo kwa Shaban Kado. Tuje, kumekuwa na maneno mengi sana ya baadhi
Bwana, interview ndefu za vizuri sana, wakapa pressure Simba, wakajaribu kutafuta nafasi, lakini second half ni mechi ambayo ikawa kama iko upande mmoja. Simba wamepushi sana, wametafuta goli, wamecheza kikubwa. Mwisho wa siku mpaka dakika ya mwisho mambo yamekuwa ni magumu kwao, imekuwa ni draw kwao, wamepata alama moja, sio mbaya, ila mechi ilikuwa ni nzuri isipokuwa uwanja ulikuwa kidogo umejaa maji, na nafikiri kungekuwa kuna jua labda mechi ingekuwa nzuri zaidi, lakini yani Mwenyezi Mungu hakuna anayeweza kuzuia mvua, itakiwa watu wacheze na wamecheza, dakika 90 zimemalizika.
hapo hapo Baraka Addison Mpenja. Mchezaji ambaye ulikwisha kumuita majina ya Triple C Mwamba Lusaka amecheza katika mchezo huu wa leo na amerejea rasmi Simba. Katika mchezo huu wa leo dhidi ya Mtibwa, uwezo wake ambao umeuona ni ule sawa ambao yule Chama aliyekuwepo akaondoka, ama Chama amekuwa mpya?
Wanasema form is temporary but class is permanent. Yani kiwango huwa ni cha muda, lakini ubora aliokuwa nao mtu huwa ni wa kudumu. Chama ni best.